Nitaka nisome kuambia tu kwamba kanuni hizi sio za Waitara. Hizi kanuni ni kanuni za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na zinatumika nchi nzima kwenye mikoa popote pale unapokwenda. Itakumbukwa tulikuwa na mkwamo 2019, kulikuwa na mkwamo mkubwa wa namna ya kutumia fedha za CSR. Tulikaa kwenye ukumbi huu mara kadhaa. Alikuja mpaka mkuu wa mkoa aliyekuwa hapa, alikuja mpaka waziri wa TAMISEMI, tulienda mpaka Dodoma na hatimaye fedha zikaruhusiwa. Nakumbuka ilikuwa shilingi bilioni 5.7. Zile fedha zikaelekezwa kufanya kazi katika vijiji 11 zenye kata 5. Baadaye tukapata manunguniko ya madiwani ambao hawapo karibu na mgodi. Lakini pia tulienda kustadi wenzetu wanafanyaje kazi kwenye maeneo mengine. Mtakumbuka pia waheshimiwa madiwani, tulikuja hapa tukaita wenyeviti wa vijiji 11 na madiwani wao wa kata 5. Tukaomba ili halmashauri iwe na umoja na mshikamano. Itakuwa si vizuri wewe mwenzako umejaza chakula mezani unakula unasaza, lakini mwenzako anakula makombo kwenye majalala. Nashukuru wenyeviti viongozi wa vijiji 11 wale walikuja hapa na madiwani wao. Tukakutana hapa na kamati ya fedha, tukazungumza na mwisho wa siku tukakubaliana kwamba asilimia 30 itakuja kwenye kata hizi 21 na asilimia 70 itabaki kule kwenye kata zile 5 vijiji 11. Ndio maana kila diwani hapa kwenye kata zote zile 21 na zile 5 kuna mradi angalau moja moja umefanyika. Wako watu walikamilisha madrasa, wako watu pia ambao walikamilisha zahanati, miradi ya CSR ikaonekana katika eneo hili. Sasa yale ilikuwa ni makubaliano ya sisi na sisi. Lakini nakumbuka tulipoenda Geita, wenzetu walikuwa na mgawanyo wa asilimia 44 kwa 56. Tulipoenda Kahama na Msalala, mgawanyo wao ulikuwa ni asilimia 40 kwa 60. Ukienda tena Kyela na maeneo mengine katika mikoa ya mjini, na wenyewe walikuwa ni mambo ya kukubaliana. Sasa serikali ikaona kila halmashauri kuwa na makubaliano yake itakuwa na maana sana. Ndio wakakubaliana kwamba sasa itungwe kanuni. Kanuni zimekuja hapa mwaka jana. Kanuni hizo zimeandikwa Doto Mashaka Biteko, ndio alikuwa waziri wa madini, sasa ndio naibu waziri mkuu wa nchi, lakini pia ni waziri wa nishati. Hizi kanuni zilipokuja zimezua mambo mengi sana. Wengine wanasema hizi ni za Waitara, wengine wanasema hizi Waitara amechukua kutafuta kura, wengine wanasema kwa nini hela zetu za Wanyamongo ziende kule Bukia, ziende kwa Wanchari, kwa Walechoka na wengine, kwa nini ziende vile? Imezungumza maneno mengi ya kibaguzi. Sasa waheshimiwa madiwani, nitaka nisome kuambia tu kwamba kanuni hizi sio za Waitara. Hizi kanuni ni kanuni za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na zinatumika nchi nzima kwenye mikoa popote pale unapokwenda. Na mtafuatilia kwenye mitandao. Mjadala mkubwa umefanyika TARIME peke yake. Mjadala huu ambao unafanyika hapa, maneno ya kibaguzi, maneno ya kejeli, maneno ya kupinga, si kwenda mahakamani, haya hautayakuta kule Geita. Haya maneno hayako Mbeya, haya maneno hayako Kagera. Hii inaonyesha kwamba sisi wenyewe hatupendani. Hii inatupunguzia sifa kweli. Nimejibu maswali mengi. Watu wameelezwa hapa mgodi, tunawashukuru sana. Naomba mwapigie makofi. Wameshitoa ushirikiano wa kutosha. Tulihitaji kufanya semina, waligharamia, watu wakaenda kwenye mikoa yote ambayo tunafanya kazi. Walifanya semina kwa madiwani na mkafanya ziara mpaka kwenye mgodi ili muone kwamba hakuna kinachofichwa, mambo gani yanajadiliwa na nini kinafanyika. Hiyo yote ndio inaitwa mahusiano ya kuboresha. Sasa ndugu zangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kanuni hizi zilipotolewa iliundwa timu ya mgodi kwa maana ya kamati ya CSR, hakuna kamati ya CMT. Baadhi ya wajumbe walienda na watu wa mgodi ni waungwana sana, tulitenga fedha ya CSR hapo, ile gari ya miradi ya CSR ishakuja. Wakapendekeza vijiji vile 11 ambavyo wanasema kwamba kuna watu wameenda kufungua kesi mahakamani. Bahati nzuri wakifungua kesi, kama wamefungua, wakifungua kesi wanaishtaki serikali ya Mama Samia.
Kanuni ya serikali, kazi yetu ni kutekeleza. Kama kutakuwa na maoni, ushauri, maboresho yatakuja kwenye vikao, tena kwa lugha za staha za kushauri serikali. Na tumefanya hivyo mara kadhaa. Kanuni inatungwa, tunaenda kwenye utekelezaji, kama kuna mapungufu tunapeleka maboresho yanafanyika. Kwa vijiji 11 kwenye kabla hili na zile kata 5, kwa asilimia hii 40 wamependekeza miradi yao. Na naomba mnielewe hapa, miradi iliyopendekezwa kila kata au kijiji wamependekeza mradi ambao ni kipaumbele chao. Narudia hapa, ile asilimia 40 kwenye mgao wao, kila kijiji wamependekeza miradi ambao wanadhani itasaidia katika maeneo yao. Na zile asilimia 60 zilipokuja mapendekezo kutoka kwenye CSR committee, ikaja kwa CMT, ikaja kwa kamati ya fedha, tukapendekeza sisi pia kwa mtazamo. Kwa hiyo CSR iliyopita tulipitisha miradi hapa ya takriban shilingi bilioni 7.3 ya mwaka jana ambayo inaendelea katika maeneo yetu. Na mtaona kutokana na mabadiliko makubwa, kuna maeneo hakuna miradi kabisa, ile fedha inaenda kusaidia kupeleka miradi. Kuna miradi ya CSR. Kwa hiyo mapendekezo haya ni mapendekezo ambayo inabidi tuangalie kwamba hivi kama tunaenda kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu unafanyika, wewe diwani kwenye kata yako, kwenye tarafa yako, tukikutuma ukagombea kura za mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, mjumbe wa kijiji, unaweza kupata hizo kura? Una jambo la kuambia watu wako, hata kama hujafanya kila kitu. Na pia nashauri hata miradi ya baraza la madiwani ile ya mapato ya ndani, mtazamo wetu tunachoomba uwe huo kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, mwaka ujao ni uchaguzi mkuu, tunataka kura za Mama Samia hapa zitoshe, kura za madiwani wa Chama cha Mapinduzi, mbunge wa Chama cha Mapinduzi, tupate ushindi kwa kupeleka miradi kwa wananchi. Kwa maana yake ilikuwa na mheshimiwa diwani, tunapoenda kujadili mapendekezo haya tuwe na maoni mapana. Kuna kata hapa haina kituo cha afya, kuna kata hapa haina zahanati, lakini na maboma. Anaweza mtu akakosa kituo cha afya, akakosa zahanati, lakini akapata jengo la mama na mtoto. Huyu diwani na viongozi wetu tutakuwa tumewasaidia angalau kuwa na hoja kwamba jamani, yeye katika muda wangu wa miaka 5 sikufanya yote, lakini nimepiga asilimia 50, nimepiga asilimia 60, na safari ni hatua, hata Roma haikujengwa kwa siku moja. Nadhani watu wote watatuelewa. Kwa hiyo nimesimama mheshimiwa diwani kwa sihi kwa kwanza hizi kanuni, wale wenye mawazo tofauti wanapotoka sababu kanuni hizi za serikali lazima tulazimike kusimamia. La pili, tufahamu kile tunachojadili hapa kwenye mipango ya CSR plan, lakini pia ni mipango ya bajeti kuu ya serikali 2024 2025. Hii sisi ndio tutakayosimamia mpaka mwakani tuende kuombea hii miradi kura. Bajeti ya mwakani ya 2025 2026 itakuja kutoka wakati wewe umeshinda udiwani au umeshinda udiwani, mimi ni mbunge au sina mbunge, watakaokuja ndio watakao kwenye chumba hiki au kwenye jengo jipya la halmashauri wakipitisha miradi. Hapo vipi? Hapo vipi? Waheshimiwa, mmenielewa? Mimi nimekuja hapa nishiriki pamoja na yeye, lakini niwaambia kwamba hiyo ndio tunatakiwa tufanye kama tunataka tuendelee kutoka salama na kuhudumia watu wetu.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.